Asante kabisa kwa namaliza kabisa pale kwamba Coast bwana haiwezekani kuifunga Simba.
Haiwezekani.
Ngumu, ngumu sana.
Ina kichuya lakini
Ngumu sana kwa sababu
Ina Faridi Musa
Faridi Musa Marik.
No, uwezo wa Simba unaongea sana. Ni ngumu kuipa nafasi Coastal. Mimi nazungumza kwenye eneo la ulinzi.
Ulinzi la Coast.
La Coast.
Kipa anayeongoza kufanya saves nyingi ni Chuma Ramadhani Mgeni, ni kipa wa Coastal Union. Tafsiri yake unaijua?
Timu inashambuliwa sana.
Anafikiwa zaidi. Na yeye uimara wake amekataa magoli 13. Yangeingia hayo? Hapa kashafungwa 6 Coastal mechi 3, yangeingia hayo 13?
Mpaka sasa.
Msiba huo.
Magoli 19, sio? Sasa huyu kipa na saves nyingi afanya mechi ya Yanga, mechi ambayo mpinzani alikuwa mzuri kwenye ku create chance.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa Simba anaweza kumtishia Coast kwenye eneo hilo. Okay, unamtoa kipa ambaye ana performance nzuri, kuna Ali Msangi katikati na mwenzake Musa, Ame Laurent Robert wako pale, Aidan Rasmus na Salum Chuku. Hawa ni back four na kipa ni watano. Alikuwepo Lunyasi ambaye alionyeshwa kadi mechi ya Yanga, lakini kuna yule Sadi Mwanza kiungo mkabaji. Anaweza akawa na Najim Musa maybe kocha akaamua kumweka. Wanakuwa wachezaji wale double pivot. Anaweza kwenda na Mabad, anaweza kwenda na Kichuya kwenye winga moja, akaamua kwenda na Athumani labda kumtukia pembeni au kumpanga mchezaji mwingine Robert na mwingine. Hawa wachezaji siwakosei heshima, lakini kwa plani ya kujilinda hawana ile individual commitment sawa na mabeki wanne peke yao. Hao wengine wanakuwepo, lakini the way wanavyoenda kushinda mpira kwenye 1v1 wanashindwa. Sasa ni ngumu kusema wanaweza kumzuia Libasege, Ancent Ura, Mpanzu, striker Doumbia, inaweza kawa ngumu.
Elie Mpanzu. Naona kuna hat-trick leo mzee.
AMBOKILE.
Umeelewa eh?
Naona kuna hat-trick.
Inaweza kawa ngumu kwa sababu Simba wamewavumilia Singida na walikutana na quality ile wakaweza kwa stop na wakashinda kibabe. Coastal wana Jonathan Sowah, Coastal wana yule Mboma. Je, Coastal wanaye Nzau? Ni ngumu. Kwa hiyo leo watakuwa na plan ya kujilinda sana, kupunguza damage. Na ile plan ndio very smart, kwa sababu ukiicheza kwa dakika nyingi inakusaliti, unachoka.
Ichanganya tu hapo.
Ukichoka ulichokikwepa tokea dakika ya kwanza ya mechi unaweza ukakipata dakika 10 za mwisho au 20, sababu utachoka. Likishaingia goli la kwanza tu linakata saikolojia. Jamani, tulikuwa tunakilinda kipo, tumefungwa moja. Watu wanatoka kwenye nidhamu ya mchezo, goli la pili linafuata, la tatu, mechi imeisha.
Nilikuwa naangalia pressure Simba walioiweka kwenye goli la kwanza wakati wanacheza na Pamba.
Ilikuwa ni kubwa sana.
Kocha amesema Simba wanaanza mechi kwa gia juu. Na hata kocha Yanga alisema, Double M alisema Simba tulijua wataanza kwa kasi kipindi cha kwanza. Tuliambiana tusikubali goli. Wakicheza dakika 20 wasipopata goli watakuwa wazembe, kwa maana energy inashuka, inabidi warudi kwenye level ya kawaida control match. Sasa Coastal wana mechi za dakika 10, wana mechi ya kwanza dakika 15. Pale wakina Libasege wanakuwa kama wametiwa ndimu pale. Wanatafuta goli kweli kweli, wakipata waanze control match au wakufanya wewe utoke kwenye shape, mechi iwe ya wazi, kitu ambacho wanakitaka.
Okay.
So Coastal wakiweza kuhimili wataendelea kwenda kumsubirisha Simba, kumsubirisha mpaka tutakavyoona uwezo wao ukoje. Lakini wazo la kusema ana uwezo wa kuifunga Simba nadhani ndio itakuwa story ya kushangaza zaidi kuliko Simba kuifunga Coastal.
Mi Ambokile, mimi bwana, mimi nitakuwa mtu wa mwisho kusema mechi ikiwa itakuwa imekwisha.
Ngoja komiti mimi nini?
Kwa sababu gani? Coast kweli hawajaanza vizuri ligi, lakini sisi tunafahamu ligi ikiwa inaanza, michezo hii ya kwanza, inawezekana timu mwalimu akaanza kwa gia ya chini, lakini baadaye wakaja watu kubadilika. Sasa mechi the way ambavyo zinachezwa, shacheza mechi tatu sasa hivi. Maana yake mwalimu wa Coast Fikirini anaona matatizo ya timu yake kadri siku zinavyokwenda. Sasa inawezekana tuliwaona Coast labda wako hoi bin Taabani kwenye michezo iliyopita, lakini inawezekana mwalimu tayari ameshaanza kutafutia dawa matatizo ya timu yake.
Ndio.
Unaweza kukuta leo AMBOKILE watu wakashangaa kabisa, wakaona leo mechi ikawa ngumu kabisa, kwa sababu mechi zenye tatu tu
Coast ikabadilika leo.
Tutakuwa tuna maswali ya kuwauliza Simba.
ambazo wamecheza. Kwa hiyo mimi binafsi Ligi bado. Yaani ingekuwa at least tuko katikati, tungeweza kusema da wa Coast kweli wapo hoi.
Ndio.
Umeelewa? Lakini kwenye mechi tatu mtu bado ana room ya kuendelea kugain.
Ni mechi tatu.
Umeelewa?
Unamwona fikiri leo akija kivingine.
Inawezekana tukapata mechi. Yaani sio hivyo rahisi hivyo kama tunavyofikiria.
Jamani, mimi nikikaa namuona Doumbia anafunga leo. Yaani namuona Doumbia anafunga leo. Yaani na nawaambia ni kweli. Yaani nikikaa namuona Doumbia leo anafunga.
Unamuona kichwani huyo hapa.
Labda kama amu kunifedhesha.
Moja ya mapungufu ya Simba ni pamoja na kuwa wanapata ushindi, lakini wanaruhusu goli.
Ndio. Lakini tuanze, kwa nini Simba haifungi magoli mengi na inatengeneza nafasi nyingi?
Sasa hapo kuna mawili. Kuna huyu anaruhusu.
Anzia la kwa nini Simba pamoja na ushindi wanaokuwa wanaupata lakini wanaruhusu goli.
Ndio. Wanaruhusu. Labda itokee maajabu leo.
Okay. Kwa hiyo kwenye mechi tatu wameruhusu goli na Singida na mechi ya Pamba.
Na Pamba. Ndio.
Nadhani mechi ya Singida kulikuwa kuna quality ya tofauti ambayo Singida kupata goli mechi ya Simba sio story.
Ya Pamba.
Hata ya Pamba pia the same.
Kwa Pamba na quality kuliko Coast.
Goli lao si wamefungwa kwa penalty.
Sawa.
Ni goli ambalo ni individual mistake, sio goli la timu. Ni mchezaji amechelewa kufanya challenge, akamkwatua Yonta Camara ikawa penalty. Ndio Mande akafunga Idris. Kwa hiyo lile la penalty ni individual mistake ya mtu. Hii mechi ya Singida ilipigwa cross, kipa amechelewa, watu wamefunga. Sasa twende kwa Coastal. Coastal wamefungwa 1-0 na Mashujaa. Wamefungwa 4-1 na Yanga. Wametoka sare bao 1 na TRA. Wana magoli mawili kwenye mechi tatu.
Ndio.
Mechi ya Yanga ni set play ambayo ilitokana na deflection ya Boka. Sawa. Upande ambao mpira ulikuwa unaenda kwa Gladi Kiala, Diarra alikuwa amefika. Mechi ya TRA wamefunga kawaida. Kupata goli dhidi ya Simba wana uwezo wa kupata. Je, wanaweza kumaliza mechi wakiwa na magoli mengi kuliko Simba?
Ndio swali la msingi.
Hiyo ni issue nyingine sasa.
Umeona eh? Kupata goli dhidi ya Simba wana uwezo wa kupata.
Na wakipata itakuwa inaashiria nini kwa Simba?
Simba sasa itabidi wajitathmini kwenye safu yao ya ulinzi kwa sababu unakuwa ni mwendelezo. Mechi tatu mmeruhusu magoli mawili. Umeona bana? Hii ya nne mnaruhusu goli la tatu. Kuna sehemu inawapa mechi ugumu wenyewe Simba. Kwa sababu ukishafunga goli moja, kwanza utulize saikolojia, uhakikishe mnatulia ndio mnacheza, ndio mtaweza kusawazisha. Mkisawazisha inabidi mtafute goli la pili. Wakati mnatafuta la pili, mnakuwa kwenye hatari na nyinyi ya kufungwa la pili. Unaona mechi inavyokuwa ngumu hapo. Mpaka ulithibitishe umelifunga ndio uanze kutafuta la tatu, kwa sababu ukikaa vibaya mtu atachomoa. Kwa hiyo mnajipa ugumu wa mechi wenyewe. So ndivyo ambavyo naona. Kwenye hili ambalo la kwa nini Simba hafungi sana kwenye mpira wa miguu, ukiwa na goli zaidi ya moja wewe umefunga magoli mengi, lakini ukishakuwa na wastani wa kufunga magoli matatu kuendelea, maana yake wewe una uwezo wa kufunga mengi zaidi.
Okay.
Kwenye mpira magoli matatu ni mengi. Sasa Simba dhidi ya Kagera 2, dhidi ya Pamba 2, dhidi ya Singida 2, magoli 6. Si ndio hivyo? 2-1, 2-1, 2-0. Kwenye wastani wana wastani wa magoli mawili. Sio mbaya ukizingatia wameshinda michezo, lakini sio mengi sana. Sio ndio tunavyokubaliana? Kwa sababu ni mawili. Ninachokiona, uwezo wa Simba kucheza unategemea sana uwezo binafsi wa mawinga.
Kwamba wakiamka vizuri wao.
Individual brilliance, kwamba mpende Libase game mpira huyu ataitengenezea Simba nafasi. Na siku hiyo kamkaji. Mpeni Anicent Ora atafanyaje? Mpanzu, lakini individually atachukua mpira, atapita mabeki wawili, atalazimisha nafasi, atapitisha hapa. Lakini kwenye kuona pasi za muundo wa kucheza kama maelewano, utaona wakiwa wanafanya build up. Kipa, mabeki, viungo wanakuja wakitana, wakitoa pasi kwa winga, basi winga anasereleka mwenyewe. Sasa wanachelea kwa sababu sasa hivi hakuna mtu ambaye ajui mara ya Simba upo kwenye mapana, Kilumanga, Ibrahim na Salum. Kwa hiyo kila kocha ana plani ya kucheza na Simba kwenye mapana. Anawapa ugumu wa kuwachelewesha kutengeneza nafasi nyingi na kufunga kwa sababu washajua ubora wao uko wapi.
Okay.
Kwa hiyo wanaenda wanawawekea watu kule, wanawastop. Unaona Simba wana struggle kufungua nafasi mpaka wanapokuja kufunga kwenye set play.
Okay. Basi sawa. Sawa.
Simba dhidi ya Coastal Union.
Ndio. Hii mechi ndio.
Simba itawakosa wachezaji watatu.
Nani tena bwana?
Inamkosa Duchu, inamkosa Mligo na Jabal.
Duchu, Mligo, na kadi nyekundu.
Ibrahim Jabal mechi yake ya mwisho hii.
Na mechi ya mwisho eh?
Ndio.
Leo wanaweza wakaingia na hofu ya kuona kwamba mechi zote tatu kila wanapocheza kuna kadi nyekundu.
Ndio, kuna shavu la mtambo VS
Nolela.
Hawawezi kuingia na hofu. Unajua Simba bado ni weight yake kubwa kuliko Coast. Kwa hiyo wanaweza wao wataingia tu kawaida kama wanavyoingia, kwa sababu tumeona Simba bado wanaweza wakawa pungufu lakini wakashinda.
wakashinda
Sio kwenye bato, yani kwa maana makosa yao wenyewe wachezaji wa Simba ambao wanayafanya yanapelekea kuadhibiwa. Wanaweza ile mentality yao ikawa iko chini kulingana na kilichotokea huko nyuma kwenye mechi tatu.
Hawawezi, yani Simba bado ni wana wachezaji wakubwa, wachezaji ambao wana uzoefu, timu kubwa, yani hawawezi wakaingia kwenye mechi wakawa wanahofia eti tutapewa kadi nyekundu, kwa sababu wangeanza kuhofia tangu michezo iliyopita.
Manake Libasse mmoja kichuya sita. Why not?
Ndio maana zimeenda tatu mfululizo, kwa sababu ukisema Kilumanga uanze kucheza kwa hofu, maana yake wewe utakuwa ukabi sasa kwenye mpira. Yaani utakuwa unaogopa, da naweza hapa nikakosa mpira nikamkanyaga mtu. Yaani kuna wakati tu itakuja Simba utakuta anaweza akacheza mechi hata 10 mfululizo mpaka 15 bila kupata red card.
Yani hizo sikutane na Yanga au ligi ya mabingwa Afrika.
Inawezekana wakacheza hivyo. Kwa hiyo sometime unakuta inatokea tu bahati mbaya, mnaweza kuna upepo tu ukawa umetokea kwenye wakati huo, ila sio kwamba eti Simba ndo aseme wacheze, hiyo sioni ikitokea.
Pungufu hivyo.
Abisa, wewe unasemaje?
Kuna baadhi ya wachezaji wakipata nafasi, wakishapata kadi ya njano ya kwanza, nadhani watakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo watakuwa wanaweza kwa tahadhari sana. Mfano Yusuf Kagoma, mfano Ismail Toure, hawa watakuwa wanajua tukipata kadi hapa inabidi tupunguze mapanga kwa sababu inaweza kubadilika rangi muda wowote. Lakini ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wa Simba, wanaweza kucheza. Nilikuwa nafikiria Kibabage niliona last time alikuwa anaumwa.
Yeah, Kibabage naye semekana atakosekana.
Alikuwa majeruhi.
Yes.
Hayupo
Naona na Mligo naye amepata red card.
Haipo. Atakosa kama siku 21 au 28.
Kibabage. Kwa hiyo kule inabidi aende beki mwingine ambaye ana mguu wa kulia
Masinde.
Anaweza kucheza kushoto.
waliokuwepo ambao wanaweza kucheza kule.
kule yule nani yule Chilambo ataenda kule afu kulia
Chilambo anaweza kwenda, lakini sasa alafu
Kulia atacheza nani?
Shomari afya yake na iko bado.
Yule mwingine kutoka Coast ndio naye bwana mdogo yule nani yule? Semfu nani?
Bakari Msimu.
Achana Bakari Msimu. Kuna beki mmoja hivi.
Wewe kiungo yule Daudi
kiungo sehemu
Nani kiungo?
Semfuko.
Semfuko. Anaweza kacheza beki, hawezi.
Bakari Msimu anaweza.
Bakari Msimu.
Miguel alimtumia hivyo kwenye national team.
hata nani ile mechi iliyopita si aliingia Nation akacheza Nation namba 2, alafu Chilambo akaja huku kushoto mwisho.
Mechi nyepesi wanacheza wote.